Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo ama update zetu ambapo tunaangazia mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umepigwa majira saa 10 alasiri hii leo Oktoba 4 katika dimba la Highland Estate kule jijini Mbeya. Katika mchezo huo ambapo Young Africans mabingwa tetezi hawa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na kibarua kizito cha kumenyana na Ihefu FC, timu ambayo ni mwenyeji katika dimba hilo la Highland Estate. Na katika matokeo ambayo pengine huenda haya kuwaridhisha baadhi ya mashabiki wa Young Africans kutokana na kichapo, lakini pia pengine hayakutarajiwa, lakini ndio hivyo yameshatokea, ni kwamba Young Africans anapoteza mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara mbele ya Ihefu FC, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa jumla ya magoli 2-1, ambapo goli la kwanza la Young Africans likifungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 4, lakini Ihefu FC dakika ya 40, LENNY Kisu akisawazisha goli hilo, na dakika za 67 Charles Ilanfya akipachika goli la pili na goli la lala salama ambalo tuseme ilihitimisha karamu ya magoli hayo 2-1, na hivyo mchezo kumalizika hivyo. Na kwa matokeo hayo sasa Young Africans amepoteza mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya kwanza msimu huu mbele ya Ihefu ambao wana historia nzuri katika dimba hilo dhidi ya Young Africans. Inakumbukwa kwamba katika mchezo msimu uliopita Young Africans alifungwa na Ihefu kwa idadi kama hiyo ya magoli katika dimba hilo na ikawaharibia hasa ile unbeaten yao, lakini Ihefu wamefanya kile ambacho wamefanya msimu uliopita na safari hii wamewadabisha Young Africans wazee wa 5G kwa jumla ya magoli hayo 2-1. Na Young Africans mpaka hivi sasa, kutokana na matokeo hayo, tutasubiria na mchezo mingine ili kukujuza msimamo utakavyokuwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu Young Africans alikuwa na alama 9 wakati Azam FC akiwa na alama 10 na Simba alikuwa na alama 9. Na katika michezo itakayochezwa hapo kesho, kwa maana Simba, tutaweza kufahamu sasa msimamo unasomekaje. Jina langu ni Hamza Fumo.